Hello, hello watu wangu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fiti. Mkicheki niko maeneo fulani hivi amazing yani. So leo nimekuja kuongelea issue ya kuna watu wanaulizia what happened after Daktari Mkali na Mlianguku na mganga Mlianguku after wamepatana, nini ili happen? So mambo imekuwa mengi, tulikuja tuka travel tukatoka Nairobi all the way from Nairobi to Kitui. Safari haikuwa rahisi, tulitoka Nairobi tukiwa tunaandamana na Mama Melan na daktari na Kitui tulifika safe. So I think umeona venye mambo imekuwa ikienda, Mama Melan venye ame apologize. So Mlianguku kuna time ilifika akawa ameshindwa nguvu kabisa, mpaka akaanza kubeg daktari, akaanza kumbeg daktari na kuomba usiniue, mi tu ni mtu tu niko kazi, uko na nguvu kuniliko. But uzuri wa Daktari Mkali yeye hakuwa na issue na huyu Gathe. Yeye mission yake ilikuwa moja, Melan arudi na Musyoka ijulikane venye atapatikana na aswa mali yake Melan irudi, sababu okay, mkiangalia Mama Melan pia alijaribu, alitry kwa uwezo wake, sababu after ameongea na Mlianguku, Mlianguku sijui walipromisiana nini ndio kuku ipelekwe. Okay, pahali kuku venye kuku ilipelekwa sisi hatukujua, so sisi tulikuwa tu tulienda hizo vitu tumejua after tumefika huko, sababu hata kwa hiyo safari yote Mama Melan hakuna pahali popote alitaja kama nilitoka huku nikaenda mpaka Kitui peke yangu nikapeleka kuku. Agreement ya kuku hakuna mtu mwenye alikuwa anajua nini ilienda mpaka yeye mwenyewe akaamua kufika hapo. But mi simjudge sababu ukiwa wewe ni mzazi lazima utafeel hiyo uchungu ya mwana, lazima utakuwa ile unataka kusaidia mtoto wako na uone amesaidika. Na kama mzazi na unapenda mtoto wako ama unapenda familia yako, unaweza fanya kitu chochote tu, bora tu haki ipatikane. So Mama Melan yeye siwezi mwekea lawama yote, of which pia na Mlianguku I think kuna venye alimchanganya akili kidogo, sababu ulikuwa unapata anything yenye tunaambia Mama Melan tunaweza msaidia ikuwe hivi na hivi na hivi, Mama Melan hakuwa na hiyo ni hakuwa anatusikiza kabisa. So yeye sababu alichoose Mlianguku, Mlianguku amejaribu sababu alimwangusha mara ya kwanza, so yeye Mama Melan akakuwa anamuogopa ile serious, hataki story yangu ya ati kwanza ikafika pahali anaanza kunichukia. All and good. So mambo haikuwa rahisi after tumefika huko Mlianguku. Kwanza niliambiwa sijui nichukue sijui nini, nikafanya mistake by mistake nikashika kuku we karibu mkono iende, but nashukuru God niko mzima. Ni vile tu nasikia tu maumivu tu kidogo kidogo. Pia Dr. Mkali alikuwa hapo. Yaani nashukuru tu sababu kama I think tungekuwa tumeenda huko kisolo, mambo ingekuwa tofauti, sababu ungesikia kuna mtu amekufa online of duty. But nashukuru, but hizo ni vitu tu huwanga zina happen. Mnatumwa mission, either mlikuwa mmeenda watu kadhaa, wengine wanarudi, wengine wanabaki huko, sababu ni kama tu historia ya Haiti, kuna wenye watakuja, kuna wengine, yeah. So story imekuwa hivyo. So Mlianguku imefika to extent where mpaka akapiga magoti na kuomba unisamee, mimi sina shida na nyinyi, mi niko tu na kauwezo kidogo kenye wanga nafanyia watu wenye mtu akisaidika sawa, but mi ni yangu inakuwa mi ni mwanabiashara, so hata ukiona nimefanya kabiashara kaina gani, mi nilikuwa tu kwa biashara. So Daktari Mkali yeye alimuelewa na akamwambia yeye tu anaweza mwachilia tu na one condition, yeye hata mdhuru hata muua venye unajua waganga wanakuanga na tabia zingine. Mganga anaweza kufanyia kitu hata umempea pesa auwe mtu, but hiyo kitu itamfaidi. But uzuri wa Daktari Mkali yeye alimwambia nataka tu kukupea option, mi sitaki story mingi, nataka tu ulete Melan. Ukileta Melan kutoka hapo Musyoka. Jambo la pili aliambiwa ajiondoe kwa hiyo kesi kama anataka kuishi na amani, na obvious alitii. So after kusema yeye hana shida, After amecomply hizo ni rules zote zenye alipewa na condition, Daktari Mkali yeye hakuwa na issue ingine na yeye. Yeye daktari alikuwa ameenda kuokoa na kazi yake ni kuokoa kama kuna pahali kuna issue hivyo. Yeye daktari akafanya kazi yake swafi. Tukatoka hapo, Mlianguku yeye akaachwa, yeye kama ni kazi yake, kama ataendelea tu kutibu wenye anatibu, yeye aendelee, but yeye aliamua ataquit na hakuna pahali atakuja kuonekana kwa hii shit. So sahi Daktari Mkali ndio ametake cover ama ametake control kwa hii sasa kesi. So tuko hapa, tutasaidiana place yenye ita either na tutakuwa nahitajika, mimi niko hapo tracking, mambo na tracking, tuko hapo. Lazima hao watu ni mali yenyewe nayo 18 million si pesa kidogo. 18 million si pesa kidogo. Alafu nyinyi jameni, wanawake nini, madada zetu wenye mko ng'ambo, kwa hiyo pesa yote mamako unamwekea tena ma 5K na kuna mtu unamtumia pesa mpaka inafika. Kwanza hata mamake nilisikia akifanya hesabu, hata pesa yenye amekula kwa hiyo miaka yote hata haijafika sijui 400, sababu hii mwezi anatumia, hiyo mwezi ingine hakuna pesa. Akifanyiwa shopping ya 10K hii mwezi anaambiwa hiyo 10K make sure imemaliza miezi 3, sababu nyumbani si uko wewe sijui na nani hivyo tu. So please, hebu saa zingine mtake care kwa wazazi, hata kama utawatumia ile amount yenye unatumia huyu mtu wako mwenye unaita bwana ama bibi ama whatever, tafadhali sometimes take care of your parents, baba na mama kama wako. So please wacha tufike hapo, but Dr. Mkali ashaingilia kwa hii kesi na tuna imani Melan atapata mali yake na ana travel soon. So tunataka kufanya hii kazi haraka iwezekanavyo before a travel, sababu akitravel akiacha mali yake itakuwa ni waste of time, sababu umetoka majuu umekuja Kenya ukuje ku relax alafu mambo inakuwa ndio. So ukiimagine huyu msichana since day one yenye alifika, instead akuwe na ile time ya kurelax, either atoke hapa aende Mombasa, either hata kama ataenda Dubai, hiyo tu na marafiki. Tumekuwa tu kesi from day one. The day tu yenye alifika airport hajakuwa na amani, amekuwa tu na mastress, but Daktari Mkali alimwassure saa hii anaweza relax, sababu mambo itaenda kuwa yelele, mambo itakuwa fiti. So please to respect our parents, kama ni kitu unawatumia, watumie tu kitu at least sometimes wanakuombea dua, unaweza pata hata vitu kama hizi haziwezi happen, eh? So watu wangu msisahau kusubscribe, tukisonga tukisonga, comment yani kakienda kakienda. So shukran na God bless you all.